Rais Uhuru Kenyatta hii leo ameongoza shughuli ya kutoa zaidi ya hati miliki 30,000 za ardhi kwa wakazi wa Embakasi, kaunti ya Nairobi. Zoezi hilo liko chini ya mpango wa kutoa hati miliki uliozinduliwa mwaka 2018 ambao kufikia sasa umepelekea kutolewa kwa zaidi ya hati miliki milioni 5 katika maeneo tofauti nchini. Hii leo wamiliki wa shamba la Embakasi, mtaa wa Tasia na mitaa duni ya Korogocho na Mbagathi wamepata hati zao za kumiliki. Wiki jana Rais Uhuru Kenyatta pia aliongoza utoaji wa hati miliki 2100 kwa wamiliki wa ardhi katika kaunti ya Nairobi, hasa kwa wakazi wa Kayole, Dandora, Mathare na Kariobangi miongoni mwa maeneo mengine.
Manake hadi sasa, Mheshimiwa Rais, tumesajili shamba milioni 5 kwa miaka 8 zilizopita. Mheshimiwa Rais, tunalinganisha haya na milioni 6 ambayo tulisajili in the first 50 years of independence. Lakini mwaka 2018, Mheshimiwa Rais, ukasema tuangalie kwa kina mashida ya mashamba hapa Nairobi. Kutokea 2013, Mheshimiwa Rais, tumesajili kama 145,000. Hii ya leo tunatoa, Mheshimiwa Rais, ni kama 38,000.
Hata leo hii ambapo twapatiana title kwa sehemu ambazo hakuna shida, serikali haitatoka. Sisi tutakaa pamoja nanyi, hata zile title ambazo ziko na shida mpaka tupate suluhu. Sasa mwingine akisema hapana, rais, usiendelee na shughuli ya kupatiana title, huyo kweli ni mtu ambaye ako na kichwa mzuri eh? Na mimi siwezi nikubali, lazima niendelee, lazima niendelee, lazima niendelee, kwa sababu lazima tupatiane haki pahali ambapo inatakikana. Hiyo ndio wananchi wamekuwa wakigojea.